Kasamwa, moja ya eneo lenye historia si tu kwa kanisa la Waadventista Sabato bali pia kwa historia ya nchi ya Tanzania, kwani eneo hili ni moja ya maeneo muhimu ambayo baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitumia kama sehemu ya kufikia na kufanya vikao vya harakati za ukombozi wa Tanganyika kati ya miaka ya 1958 hadi mwaka 1961 ambapo nchi ya Tanganyika ilipata uhuru. Ungana nami katika makala haya ambayo kwa leo tutaangazia historia zahanati ya Kasamwa inayomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu NGBF. Zahanati hii ambayo imekuwa mbaraka kwa watu wa Geita na maeneo ya jirani. Mwenye kutupitisha kwenye historia hii ni Mzee Shadrack Lwakahama ambaye kwa kipindi hicho zahanati ikianza alikuwa kijana barubaru na mmoja wa watu waliopata heshima ya kumpokea mishonari wa kwanza aliyeleta Injili kwa njia ya matibabu na kuanzisha zahanati ya Kasamwa.
Nakumbuka mnamo mwaka 1966 nilialikwa na baba mmoja mwenye mji, na alikuwa kiongozi kwa nafasi ya diwani na akiwa mwanaharakati wa TANU kipindi hicho. Akaniita mimi nikiwa mtumishi upande wa ushirika. Alitukusanya tukiwa kama watu 4 au 5 hivi kwenda kwake. Tulipofika kwake akatuambia, nimepata mgeni huyu hapa. Basi akajitambulisha, yeye alikuwa ni Jeremia Opurukwa akiwa na mke wake, kuja kuomba mahala pa kupanga ili waanzishe huduma ya nini ya hospitali. Akajitambulisha yule mganga na mke wake akajitambulisha. Basi yeye akasema, mimi tayari hii nyumba nimempa huyu bila malipo, basi aanzishe huduma yake. Na kwa kweli mwaka 66 alianza. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 8 kuelekea wa 9. Basi na alikuja na mizigo na maboksi ya dawa. Hakuwa na meza na nini. Yule mzee alikuwa, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ameendelea, akamkabidhi meza zote, karibu zilikuwa meza karibu 4 au 5 hivi humo kwake. Yeye alikuwa amehama amerudi kwenye nyumba nyingine. Akaanza matibabu mwaka 66 na kuanza sasa kumtangaza, kumtangaza, kumtangaza. Jinsi watu walivyofurika ni kama unavyoona hapo. Hawa watu unaoona hapo, hata huko ilikuwa hivyo kwenye nyumba hiyo. Hata sisi tulishangaa kwa kwamba ingalikuwa huyu si mtu wa dini, ndio wao wanasema kwamba labda huyu ana dawa. Yaani watu walifurika vibaya sana. Alikuwa anafanya kazi kuanza asubuhi mpaka kama saa hizi. Tukawa huyu huwa anakula saa ngapi? Na mke wake. Basi alifanya fanya hiyo mwaka 66, baadaye 67 akaomba kiwanja. Kiwanja akaja akapewa hapo. Basi kakajengwa kajumba hapo, kalikuwa ni kadogo tu. Ile hospitali ilijaa mpaka hata hospitali ile ya Sengerema na ukubwa wake walichanganyikiwa wale waganga. Wakaja wakasema kwamba huyu mganga anaitwa Opurukwa amesoma na elimu. Bwana watu wamejaa, watu wakawa wanatoka Bukoba na magari yao kuja hapa. Wengine wanapanda mabasi kuja hapa. Yaani hospitali ilijaa sana. Basi tukaendelea na hivyo tu. Wakati anakuja yeye yule mganga Opurukwa. Ile nyumba, yule mwenye nyumba alikuwa mwanaharakati. Nyerere alilala humo kwenye nyumba hiyo. Alilala humo mwaka 50 na ngapi, 59 na mwaka 61. Mwaka 61 mimi niko katika darasa la 7 la zamani. Nilishuhudia Nyerere anataka kukamatwa kwenye nyumba hiyo hiyo. Walikuja maaskari karibu ni gari 3. Maaskari wa kikoloni. Nyerere walimfisha kwenye choo, walimfisha kwenye choo.
Hapo hapo kwenye nyumba hiyo wakamfungia kwenye choo na kufuli.
Huo ndo ukawa mwanzo wa zahanati hii ikitoa huduma ya matibabu, huku dini nayo ikiangazwa na Mzee Oprukwa, daktari mwinjilisti aliyeamini uponyaji wa kipekee kutoka kwa Mungu. Kazi ikafanywa kweli kweli, wakazi wakashangaa kupata uponyaji na maombi mengi.
Wakati Oprukwa yuko kule kwenye nyumba ile ya Mzee Wilson Bunuma alipokaribishwa, aliendesha mambo mawili. Aliendesha hospitali na kanisa. Siku ya Jumamosi alikuwa anafunga ile mizigo yake, anaanza ibada na mke wake. Hakuwa na wafuasi, isipokuwa alipata wafuasi kama wawili watatu, nao walikuwa ni watumishi mjini. Mmoja alikuwa anaitwa Amani Petro, mwingine alikuwa anaitwa Gordon Wasambo Mjaruo, yeye alikuwa ni mkaguzi. Wale akawa nao sasa. Mwingine ambaye yeye alikuwa ni Msabato, alikuwa anaitwa Thomas Ikungula. Lakini Thomas Ikungula alioa akawa Muislamu, akaasi, akaendelea kuwa tena nani Msabato. Basi sasa walipoanza wakaanza kukusanya waumini sasa. Ikawepo kanisa, ikawepo na hospitali, lakini chini ya uongozi wa nani? Oprukwa. Lakini alipompata yule Amani Petro, akampata na yule Mjaluo yule mkaguzi yule Gordon Wasambo, wale ndio wakawa viongozi, na hasa yule Amani yule mpala fundi mjini akawa kiongozi sasa, yeye akawa pembeni. Basi wameendesha hivyo tu hospitali na kanisa mpaka kufikia leo. Na siku moja wakati anafanya ile ibada ya wote, vile vile alitukaribisha alipopata wanani wafuasi kama wakina Amani na Gordon Wasambo, alifanya ibada ya nani na kutengeneza chakula cha wote. Vile vile akatuita tukaendapo.
Mzee Oprukwa akaiacha kazi. Wakapita madaktari wengi ambao wakaendeleza kazi nzuri aliyoanzisha mwinjilisti Oprukwa. Mmoja wao alikuwa ni mwinjilisti na Daktari Johnson Tasinga ambaye alijizolea umaarufu mkubwa hapa Kasamwa.
Alikuwa akitoa neno asubuhi. Wagonjwa wote wanakaa sehemu moja, wanahubiriwa, ndio huduma inafanyaje? Inaanza. Baadaye wakawa wamepata tena utaratibu mwingine, kuna hii MCH ilikuwa inatoka serikalini yo. Walipewa, mama alikuwa anapata wanafunzi MCH hao wanaokuja kujifunza mambo ya ukunga, unesi nini, wanakuja hapa kama practical zao zilikuwa zinafanyikia wapi? Hapa nyumbani. Tukiwa pale juu hospitalini. Na katika mwendelezo wa kazi, mzee alijaribu kufanya kazi hiyo. Miti mikubwa yote unaiona hapo na mingine yote imeshadondoka asilimia kubwa, ilipandwa na mzee pamoja na wale wanafunzi wa MCH walikuwa wakifika hapa, na alibahatika kuwa mzee mmoja mwenye sifa moja kubwa mpaka vijijini, na asilimia kubwa nadhani jina lake mpaka kuja kufariki ameshalikabidhi humu mtaani. Kuna majina ya baba mengi sana, Tasinga, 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 na mama vile vile. Unaona, katika utaratibu mzima, picha iliyokuwa ikiendelea, mzee alikuwa akipata wageni tofauti tofauti kutoka juu. Kwa mfano mzee hapa ameongelea kwa hivyo mchungaji Mashigan, Msukuma huyo alikuwa kama askofu kipindi hicho, kwa wakitoka kule ilikuwa inaitwa Nyanza Conference sijui nini hiyo, kipindi hicho walikuwa kutoka kule juu wanakuja huku nyumbani, na wakija huku nyumbani walikuwa wakifikia nyumbani wote kwa pamoja, alafu walikuwa na wakaguzi wao, walikuwa wakileta madawa, wakikuja, yani Mashigan akiwa anataka kuja analeta ujumbe kwanza, na akija watu walikuwa wanajaa kweli kweli, sio mchezo. Mchungaji Mashigan amefika kwa wakati huo, na kulikuwa kuna huyo mzungu alikuwa mzee amemsahau jina, alikuwa anaitwa Dr. Hata, alikuwa anaishi Arusha. Huyo alikuwa anakuja na ndege yake pale, alikuwa akileta madawa pale nyumbani, huduma inaendelea.
Na huduma nyingi mzee alikuwa akizitoa pale, na sana sana mzee alikuwa anashindwa labda vifaa maalum ambavyo havikuwepo katika hospitali hii, labda ndio alikuwa anashindwa kufanyaje kuifanyia huo utaratibu wa kusaidia watu. Lakini asilimia kubwa usafiri, labda mgonjwa ameshindwa kujitatua matatizo yake hapa hivi, Nyanza imetusaidia sana hapa. Kulikuwa kuna magari makubwa, alikuwa akikodi magari yanawapeleka katika hospitali makubwa, wanaenda kupata tiba, wanarudi. Sasa ukija kuangalia kwa picha kamili, mzee amesababisha watu wengi sana kujiunga na kanisa la Adventista wa Sabato.
Nikurudishe nyuma kidogo kwenye historia ya jinsi injili ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato ilivyoingia katika maeneo haya ya Uzinza, ambapo hapa nakutana na mzee Ashbel Mang'ere ambaye kwa sasa anaandika kitabu kuhusiana na shughuli za utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuanzia mwaka 1874 hadi 2024 katika jimbo la NGBF.
Ilikuwa ni mwaka 1912 wakati injili ya kanisa la Adventista wa Sabato imetua Usukumani pale Ntuzu, Bariadi. Sasa injili ya kutoka Mara tena ilikwenda Bukoba. Mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Sostenes Mtolela pamoja na mwalimu mmoja, yeye walifika eneo la Bukoba, wakamkuta mzee Agustini Kamzora eneo la Gera. Kamzora huyu alikuwa anasoma Ikizu Seminari. Kwa hiyo ujumbe alioupata ulikuwa na kuweza kumfunulia juu ya Sabato, na kwa vile Sabato alikuwa na nia ya kuifahamu, alimuomba Mungu, lakini akapewa njozi ya mti wa miembe, matunda yake yalikuwa yanadondoka na wakachukua wakala. Ndipo wakaingia sasa hao wainjilisti, Mwalimu Sagira pamoja na Stones Mtolela. Injili ikaingia Gera kwa njia hiyo, na ilikuwa ni mwaka 1952. Mzee huyu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa serikali, yeye alitumwa Geita kama afisa kilimo, akachukua maeneo ya Geita mpaka maeneo ya Bugando. Huo ulikuwa ni mwaka 1956 mzee Agustini Kamzora alipotua Geita. Eneo hili la Bugando, hii ni Bugando ya Geita panapolimwa mananasi. Ndugu Kamzora alidumu kuwa hapo, baadaye akaipeleka injili eneo la Nkome mwaka 1963. Ndugu mtangazaji, nafikiri nijaribu kukuelezea kwa kifupi katika maeneo kadhaa. Kwanza tunapaswa kuielewa NGBF iko wapi. Hilo jina la NGBF limekuja tu, lakini awali ilikuwa inaitwa Uzinza na ilikuwa inachukua maeneo makubwa. Upande wa kaskazini ilikuwa inakwenda mpaka ndani ya ziwa Victoria. Kuna visiwa 52 ambavyo viko eneo la Uzinza. Upande wa magharibi ilikuwa inakwenda mpaka pale kwenye mto Kimwani, Chamalebe pale Kimwani. Ulikuwa unatenga maeneo ya kule Ihangiro halafu na huku kwa Wazinza. Kimwani iko wilaya ya Muleba katika mkoa wa Kagera. Hii ina maana kwamba iliingia injili huko, halafu ndipo ikaja huku, akakuta kuna watu kadhaa. Mmoja alikuwa ni mzee Magoma Rugomba aliyekuja mwaka 1939, mzaliwa wa Bukima Majita, akaishi Musoma, baadaye akatoka Musoma akaja Geita kama muuza duka.
Kwa kuwa mgodi wa dhahabu wa Geita enzi hizo ulikuwa unaitwa Saraguru, ulioanzishwa mnamo mwaka 1934. Alikuwepo Muhindi mmoja aliyekuwa anaitwa Patel. Mzee Magoma akawa mfanyakazi wa huyo Muhindi. Alikuwepo na mtu mmoja anaitwa Elias Bunini. Yeye huyu alikuwa ni mpishi wa wazungu pale mgodini, lakini walitulia bila kufanyaje kupata eneo la kuabudia. Mwaka 1960 akaja mchungaji Enoka Makwasa akitokea chuo cha kichungaji kule Bugema nchini Uganda. Maskani yake akayaweka Samina, nje kidogo ya mji wa Geita wanakochimba dhahabu. Mchungaji huyu waliposikia kwamba amekuja, ndipo sasa hao watu wakaanza kutafutana ili kusudi wapate kufanyaje, kujiunga, na hilo wazo likafanikiwa. Sasa eneo hili la NGBF ambalo ndani yake kuna kanda hii ya Geita nayo kusimulia habari zake, na ndiyo inayohusiana na tukio hili la leo, ilikuwepo na ilifanya kazi katika maeneo mbalimbali humu. Ilipokuwa imefikia kipindi cha mwaka, samahani kidogo nirudie sehemu hiyo, eneo la Uzinza linachukua upande wa kaskazini kama nilivyosema, katika ziwa Victoria mpaka na magharibi mto Kimwani, kusini ilikuchukua mpaka Ushirombo na Masumbwe na Nyamtelela. Halafu upande wa mashariki ilichukua mpaka maeneo ya rasi inayotenga Misungwi pamoja na Buyagu. Kwa hiyo eneo lote la katikati lilikuwa linaitwa Uzinza. Kwa kweli lilikuwa ni eneo ambalo ni jipya kikazi. Hii NGBF au eneo la Uzinza, ukiitazama ramani utaikuta iko kwenye nyuzi latitudo 2 na 4 kusini mwa ikweta na nyuzi 31 na 34 mashariki mwa Greenwich. Hapo hutasumbuka, utakuwa umeona mahali ambapo NGBF ilipo. Sehemu ya kwanza nizungumze kitu hiki kwamba NGBF hii injili ilipitia katika maeneo ya kanda hii hii ambayo ni kanda ya Geita, lakini ilikuwa ni sehemu ya Kalangalala Buyagu. Na hawa wamishonari waliokuja pale, hawa waliingia Mzee Zabroni, Zakaria Madebere, Thomas Mashamba. Hawa walikuwa wametoka Misungwi na kuja kuishi maeneo ya Buyagu. Ndipo baadaye, huo ilikuwa ni mwaka 1951. Kwa namna nyingine kwamba hao vile vile hawakukaa na kutulia kama ilivyokuwa Geita mwaka 56. Wakaanzisha tena Kagunga mwaka huu wa 1956. Injili ikasonga mbele vizuri. Na pale Kagunga katika masuala ya Injili, kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Kagunga ndio ya kwaya ya kwanza katika Tanzania au Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutumia gitaa au magita kwa Kiswahili, ambayo ilianza mnamo mwaka 1962. Imefanya kazi katika maeneo mengi. Kambi la kwanza la Uzinza nzima lilifanyika mwaka 1962. Wageni waliokuwepo pale kuhudumia mkutano alikuwa ni mchungaji Dari, alikuwepo mchungaji Haruni Kija Mashigani, alikuwepo mzee Timoteo Lima, alikuwepo mchungaji Daudi Marieta. Kambi hilo lilichukua watu 250 tu kuchukua eneo lote la Uzinza ambalo nimekutajia.
Na kambi hili lilifanyikia katika eneo la Ashanti palipokuwa na mahakama ya Watemi, maeneo ya Malembo hapo kwenda Nyamonge. Hapo ndipo injili ya makambi ya kwanza Uzinza ikafanyikia.
Kanisa hili lilikuta kuna makanisa karibuni makubwa matatu. Kulikuwepo kanisa la kwanza ilikuwa ni RC. Kanisa la pili ilikuwa ni hawa nani watu wa AIC. Ndio alikuwa makanisa mangapi? Makubwa. Na Waislamu walikuwepo kule chini. Hawa na hapa juu hapa. Basi walilichukulia, liliingiza watu wengi.
Mianzo ya zahanati hii ilikuwa ni mithili ya cheche za moto zilizoanguka kwenye nyasi kavu. Moto ukawaka, ukateketeza eneo kubwa, ngome zikaanguka na miamba ikapasuka. Watu wakaikubali Sabato, wakabatizwa na kujiunga na kanisa hili.
Watu wengi walikutwa, wengine si waumini, lakini likawachukua karibu watu wote. Na hasa mzee Upurukwa aliwaingiza watu wengi sana. Namshukuru, aliwaingiza watu wengi sana, na waliokuwa wanakunywa pombe na waliokuwa wanafanya nini wakaacha, wakaingia. Mzee Masunga si unamkumbuka? Waliacha kabisa pombe wakaacha, likawakusanya watu wengi. Alafu yule mzee alikuwa anajitahidi mpaka hata kule Nyaseke walikuwa wanakuja hapa. Kuja hapa wengi tu wakaanza kuingia.
Watu wengi sana, wengi sana, wengi sana, kutokana na kazi ile alikuwa anafanya anaifanya. Na pili, kilichosaidia kitu kimoja, alikuwa atangulizi maslahi mbele, alikuwa anatanguliza huduma kwanza kabla nini ya maslahi. Umeona? Na watu walikuwa ni wengi, anakutibu, utakuja baadaye, utakuja ulipe deni lako. Umeona? Ndio maana watu walikuwa wanasema kwa Tasinga, kwa Tasinga. Haikuwa kwamba kwa Wasabato, ilikuwa kwamba ni kwa Tasinga. Umeona? Kutokana na huduma alizokuwa anazifanyaje, anazifanya.
Pamoja na kuwa Mzee Rwakahama si muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ila analifahamu vyema kanisa hili na historia yake, ambapo anaamini kuwa ipo siku moja naye atakuwa Mwadventista, ambapo kwa sasa anawashauri viongozi kuwa na njozi kubwa ya upanuzi wa kanisa na kuwa na wafuasi wengi kama ilivyokuwa mianzo wakati wa wamishonari.
Sasa hivi naweza nikasema ni kanisa la kileo, maana tangu lianzishwe limeanza kwa shida. Kwanza walijenga nyumba ya miti, wakaenda nayo nyumba kidogo, hii ni kubwa. Hiyo ikatoka ikaanguka, wakaanza kufyatua. Ilipokuwa inapanuka wakafyatua la tope, hiyo ilikuwa ni kubwa. Wameenda nayo na yenyewe ikaanza kumeguka, kwa sababu ilikuwa inakuwa, wakafyatua matofali ya nini ya kuchoma na block, na ndio liliopo sasa hivi. Na lenyewe lilijaribu kumeguka, lakini baadaye wakakarabati ikawa kubwa namna hivi. Lakini kwa hali ya sasa inavyoliona mimi, kanisa limekuwa ni kubwa na kanisa limezaa makanisa mengi kutoka wapi? Hapa. Ingawaje watu wengine walikuwa waumini walikuwa wameanza siku nyingi kama Kagunga. Kagunga sina uhakika kama yule mzee alianzia hapa au alikuta yupo. Yule mzee Kagunga kule kulikuwa na kanisa kuzidi sijui na hapa. Ingawaje ilikuwa ni tawi. Mimi kwa ni tawi kama lianzia kama alikuwa na yeye na yeye alikuwa ameitoa mahala fulani. Yule mzee alikuwa na kwaya ilikuwa inatembea mpaka Nairobi. Mzee Madebere anaitwa. Alikuwa akija hapa. Na babu yako alikuwa kule sio? Yani pale kulikuwa na mambo ya ajabu ajabu. Akija hapa yani alikuwa hata sisi tulikuwa tunapendelea kwenda pale kukaa kama amekuja yule na kanisa yake yule mzee. Ni ya watu wazima, lakini ilipokuwa inaimba kimataifa. Basi hili kanisa kuanzia hapo mpaka sasa mimi naweza kusema ni kanisa kubwa. Isipokuwa tu naweza nikasema makanisa yetu, mimi ni Mwanglikana, ni moja ya makanisa yetu haya. Ili kanisa lenu lingalikuwa na lisingalikuwa hivi.
Kwanza lilikuwa na nafasi ya kupanuka, lakini waliokuwa nakuja pale viongozi, labda ninaweza nikasema ni sisi wa zamani. Nyinyi vijana mnaokuja, si mna upeo? Kwanza nyinyi mmesoma. Hili kanisa lisingalikuwa namna hivi kwa muundo ulivyo kwa sasa, lingalikuwa ni kanisa kubwa na zuri kama makanisa mengine. Mimi ninafurahi kujiunga na kanisa hilo, lakini kwa sababu nilikuta nina kanisa jingine na mimi walinijaribu sana. Hata yule missionary mzungu alitaka safari moja akija aniweke kwenye ndege. Baadhi ya watu alikuwa akishusha dawa anawatembeza kwenye nini? Kwenye ndege. Na mimi aliniambia kwamba nikirudi mzee, na wewe nitakutembeza kwenye ndege siku moja, na wewe tuwe na wewe kwenye kanisa letu. Nikakubali basi kama itawezekana. Tatizo mimi katika elimu hii nilifundishwa kimisheni. Walionifundisha wakaniambia, bwana, usitoke kwenye nini, kwenye kanisa hili, maana wao ndio walikuwa wananilipia karo. Sasa unajua unapolipiwa karo ukienda kusoma mpaka kule, basi unakuwa kwanza unaangalia nyuma kwa kwamba hao ukiwatoka hivi hivi tu, iko siku moja wanaweza kuja kunyang'anya cheti. Na wazungu wao na matatizo yao. Sasa mimi nikaangania nini kwenye kanisa hili la Kianglikana.
Pamoja na hayo, Mzee Rwakahama anawashukuru wale waliopokea mishonari wa kwanza, daktari na mwinjilisti Opurukwa, ambaye aliweka msingi imara ya zahanati hii.
Kumshukuru marehemu yule mzee aliyemkaribisha kwenye nyumba ambayo mpaka sasa ipo, ingawaje ameshaiuza. Alichokifanya alifanya cha maana. Kwanza alikuwa yeye ni AIC, hakuwa Msabato. Lakini kwa sababu alikuwa na upeo wa kiuongozi na elimu kidogo, alifurahiwa sana kukaribisha huduma ya nini, ya afya. Akaachia nyumba yake na kumpa bure bila kupanga. Mpaka alitoka pale bila kusema kwamba nipeni hela. Hamna.
Mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umekuwa na wakati mzuri wa kusikiliza na kutazama historia ya zahanati hii ya Kasamwa ambayo imekuwa mkono wa kiume wa Injili na kugusa wengi na kuwaleta kwa Yesu. Tukutane tena wiki ijayo tukitazama shuhuda kuhusiana na kituo hiki. Mimi ni Baraka Ngofira, mwandaaji na msimulizi wa makala haya. Nikutakie wakati mwema.